Magharibi. Tukielekea maeneo ya Bungoma ni kwamba vijana katika kaunti ya Bungoma wamewashutumu seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot na mbunge wa Sirisia John Waluke kwa kueneza cheche za uhasama, huku wakitaka NCIC kuchukua hatua kali dhidi ya wanasiasa wanaoeneza chuki. Wanji Sosti na mengi zaidi.
Tarehe 26 mwezi Julai katika uwanja wa Posta mjini Bungoma iliyokuwa hafla ya kuviinua vikundi vya kina mama, hafla iliyoongozwa na naibu wa rais Kithure Kindiki, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na viongozi wengine, iligeuka ikawa hafla ya kuonyeshana umaarufu wa kutupa maneno.
Ni kuinua wale walioko chini wakuje juu, si ni namna hiyo?
Swala ambalo sasa baadhi ya vijana katika kaunti ya Bungoma wanahisi kwamba gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna walikosewa heshima.
Hatujawahi kuona seneta ambaye ako na tabia mbaya, ambaye ako na ujinga kama seneta ya Nairobi.
Vijana hao wakiongozwa na Ignatius Nyukuri wa kikundi cha Sauti Mbadala wamesema kuwa ni aibu kuona viongozi Edwin Sifuna na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya wakitukanwa kwa kutetea wananchi.
Kila ambacho kinatuudhi zaidi ni nyinyi kualika watu wengine kutoka nje, wale ambao hawatoki Bungoma, hawatoki Western, kukuja ndani ya udongo wetu hapa Bungoma to abuse other Luhya leaders as you cheer them. That is what is eating us, and as young people of Bungoma and Western at large, we are not going to allow you to actually continue with this particular behavior. Kuleni na heshima na msitutapikie.
Wanafanya haya mambo katika mikutano ambayo wanaita ni empowerment. Sasa mimi nauliza, hii kuempower watu ama kusaidia watu wa chini, pia matusi ni kusaidia watu wa chini?
Women empowerment, tulifikiria ndugu zetu kama Kimani Ichung'wah wataleta pesa kuempower kina mama zetu watoke katika ulindi wa umaskini. Tuko na Senator Aaron Cheruiyot, tukamkuja tukamuona pale Posta Ground, tukafikiria ameleta empowerment kwa kina mama. Na hapa pia Bungoma, mtu ambaye alinistajabisha zaidi pia aliungana na wao ni ndugu yetu John Koyi Waluke.
Wamemsuta mbunge John Waluke kwa kutoa cheche za maneno ili hali yeye ni mwenyekiti wa viongozi wa Magharibi.
Everything about Major Waluke is something you want to advise your young brothers to be against. Everything about him ni kitu ambayo unataka kuambia watoto wadogo wasikuje wakafuata mtindo wa Major Waluke.
Maana ya yeye kuwa chairman ni kuwaleta viongozi wote walioko katika mkoa wa Magharibi na wale walio katika viti mbalimbali katika kaunti zingine kama vile Edwin Sifuna Nairobi.
Wameitaka NCIC kuingilia kati na kuwachukulia hatua za kisheria viongozi wanaotoa cheche za maneno wanazosema ni hatari kwa amani ya nchi.
Unashangaa wako wapi na kazi yao ni gani? Kwa sababu tunatarajia kufikia saa hii wale ambao wanatusi watu katika Kenya hii wangekuwa wameitwa na wana mashtaka ya kujibu, lakini wanangoja tu mtu ambaye ako na wazo mbadala ndio wanakuja kushika huyo. Lakini wale wa matusi, wale ambao wanaleta uchochezi, na mnajua nyinyi wote uchochezi inaweza leta vita.
Nasikitisha kwamba tuko na ile idara ambayo inahusika na mambo ambayo yanaendelea, mambo ya matusi, na inakuwa ni jambo la aibu kwamba watu wanafanya mambo na wachukuliwe hatua.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.